Wananchi kutoka mkoa wa Mtwara wanaotumia barabara ya uchumi inayounganisha wilaya zaidi ya tatu wametoa pongezi kwa serikali kwa kuendelea kuiboresha barabara hiyo, kwani mara baada ya kukamilika kwake itaongeza fursa nyingi za kibiashara na ukuaji wa uchumi sambamba na kurahisisha usafirishaji kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Huku naibu waziri wa uchukuzi hapa nchini Mheshimiwa Godfrey Kaseka amechukua fursa hiyo kwa kuwasihi wananchi hao kuwa watulivu pindi serikali inapokuwa inatekeleza miradi ya barabara.
Mimi hapa Rukia Radi Mkapale, mkaaji wa Kibaoni. Yaani barabara hii hapa itakapokamilika itatufurahisha kuhusu kwanza biashara, halafu tukiwa wagonjwa tunapata msafara mzuri wa kwenda hospitalini mapema. Maki ilichafuka ikachafuka kweli kwa kweli. Ina maana yani itakapokuwa uzuri kwa ubora zaidi, watu tutapata kwanza usalama na tutapata biashara itakuwa vizuri.
Naitwa Juma Swaleh Abdalla Chova, mkazi wa kijiji cha Kibaoni. Sisi tunashukuru kwanza kupata mradi wa barabara. Najua barabara ni inakuwa ni tutakuwa tunanufaika sisi kama wana Kibaoni kutegemea na barabara ilikuwa inatusumbua sana. Gari zikiwa zikipita ama zinanasa ama nini, lakini unajua kukamilika kwa barabara hata sasa usafiri wa kwenda Mtwara tutakuwa tunapata urahisi zaidi. Unaona, sababu hata kama ilikuwa kama sisi ambao tunaelekea kama Dar es Salaam ilikuwa tunapata taabu sana. Gari zenyewe ilikuwa gari na kutubutira zungu peke yake. Lakini naona kama sasa inavyokamilika barabara, matajiri wengi wataleta magari. Unaona? Na kitu kingine ilikuwa barabara yani hata kwenye tabu ya usafiri, gari ambazo zilikuwa zinaletwa ni gari ambazo za kawaida sana. Zitakuja gari nyingi mzuri ambazo hata kwenye usafiri wananchi watapata urahisi wa usafiri. Sababu kama sasa barabara inaanza kukamilika kutoka Mtwara mjini mpaka Newala na barabara itafika mpaka Masasi moja kwa moja. Najua matajiri wengi wataleta magari, wananchi watanufaika kwa kupata usafiri ambao uko bora. Leo tunaangalia mikoa ya wenzetu, mikoa ya wenzetu barabara zao ziko nzuri sana. Tunaona leo ni changamoto ya usafiri hamna. Na kama leo sisi kama ilivyo kama si wakulima wa korosho, ilikuwa muda kama msimu wa korosho unapofika, gari zilikuwa zinapata taabu sana. Gari zinalala njiani, zinanasia kutegemea changamoto ya barabara. Najua kukamilika kwa barabara, najua hata matajiri wengi ambao wenye malori wataleta lori zao kwa ajili ya kubeba nini korosho. Yaani tunashukuru sana kwa serikali ya Mama Samia kutujengea barabara hii ya Mtwara.
Ali Samdi Makachu, mwanakijiji wa kijiji cha Ujamaa Chikwaya, halmashauri ya Nanyamba. Nimefurahika sana, yani nimefurahika sana na nipo tayari kabisa kuikubali serikali ya Tanzania kama mimi ninayo pamoja, kwa sababu tatizo hili tulinasa nalo sana. Kwa vile nimetoa hongera kwa taasisi zote za serikali, yani kwamba Mungu awajalieni heri na huu utaratibu uendelee, na jingine lenye shida kupita hili. Changamoto tukipita kutupitia hapa, kwanza usafiri. Sisi hii barabara kubwa afu inazalisha korosho, mazao makubwa, afu magari hayapatikani, usafiri unakuwa duni kwa sababu ya barabara chafu. Kwa vile kupata wasaa huu wa kutupa nani uelekeo wa barabara mzuri, tumefurahi sana. Mimi nafurahi sana. Tena mimi naisifu sana serikali ya Tanzania.
Ni kwamba miradi kama hii inapokuwa inajengwa inakuja na changamoto zake. Hata kama unajenga nyumba mpya, unataka kufanya ukarabati ndani, kuna vyombo vitavunjika, kuna watoto watalala mahali walipokuwa hawalali, lakini cha msingi unataka kufanya kitu kikubwa cha maana ambacho baada ya kukamilisha utakuwa na amani. Sasa tukubaliane wote, hatutakuwa tunafanya sawasawa kama tunafikiri kuna mtu ama serikali imefikiria kuja kuharas, kuwasumbua ama kuwafanya wananchi wake wasiwe na maisha bora. Hapana. Ila haya yote tunayosema ni kwa sababu kuna kitu kikubwa ambacho tunakifanya leo, ambacho tunajua baada ya kukifanya tutasahau shida zote hizi. Mimi na hakika wote tutasahau, na tungesema tuhamishe kwa sababu ya changamoto hizi, kila mtu angesema tunahitaji barabara. Lakini pia serikali haitaki miradi yake ya maendeleo kiwe ni kikwazo ama iwe ni chukizo ama iwe ni hasara kwa baadhi ya wananchi. Hapana. Ndio maana kuna taratibu zote kwamba tunapofanya miradi tunafanya upembuzi yakinifu, tunaangalia itapita wapi, nani atastahili kulipwa.
Kwa hiyo ndio maana taratibu hizo, lakini pia tunaamini hata pamoja na kulipwa, kuna watu watakuwa wamepunjwa, kuna watu watakuwa wamerukwa, kuna watu wataonekana kwamba alicholipa si stahili yake. Sheria inatuambia tuwe na kamati, tuwe na timu ambayo baadaye pia inapokea malalamiko ya wale wananchi ambao wanadhani kilichofanyika kwake si sahihi. Kwa hiyo unaweza ukaona tu kwamba serikali ingesema tunajenga barabara ondoka, hapana. Na ndio maana tuna kamati zile ambazo pia zinahusisha wananchi kutoka maeneo husika ambao wanaweza wakatusaidia pia kutupa taarifa sahihi.